Wana wa Israeli kwa hakika historia yao ni chafu, historia yao ni mbaya. Miongoni mwa yale yanaonyesha ubaya wa historia yao ni kuwa hawana shukurani, pamoja na neema nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha wao, kama tulivyozisoma neema hizi katika Al-Qur'an kuanzia aya 49 ya Suratul Baqara. Allah amezitaja neema mbalimbali, lakini walikuwa wakizikufuru wao. Katika jambo jingine kubwa kabisa walilofanya ambalo ni baya, na hili ndio jambo la mwisho katika maelezo yetu haya, pamoja na kwamba kuna mambo mengi waliyafanya na yanataka upambanuzi, watu wengi hawayajui. Aya zimekuja sehemu tofauti tofauti na watu wengi hawana uwezo wa kuziunganisha ili wakapata matukio sawa sawa yanayoelezea kuhusiana na watu hao. Lakini kutokana na wakati tutataja tukio moja kubwa. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alipowavusha wana wa Israeli wakafanya walioyafanya yote, lakini aliwakumbusha jambo moja. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Ya qaumi udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهما ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. Hii ni habari yao ametaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Maida. Anasema, kumbuka ewe Muhammad, wakati aliposema Musa kuwaambia wana wa Israeli jamaa zake, enyi jamaa zangu ninyi, ikumbukeni neema ya Allah iliyoko juu yenu pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipojalia katika kizazi chenu nyinyi kuwa kuna mitume. Ameweka mitume katika vizazi vyenu, na katika vizazi vyenu pia ameweka wafalme. Kuna katika nyinyi ambao ni wafalme na kuna ambao wamechanganyiwa utume na ufalme, kama vile Nabiullah Suleiman, kama vile baba yake Daud. Nabiullah Suleiman na baba yake Daud, Daud na mwanawe Suleiman, wote walikuwa ni mitume wa Allah na walikuwa ni wafalme. Kumbukeni neema hii, ya qaum, enyi jamaa zangu, udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, iingieni hii ardhi takatifu ambayo Allah amewatunukieni nyinyi. Baadhi ya wanachuoni wanatafsiri kataba kwa maana ya ahdakum, ahda ilaykum, amewatunukieni akawapa hadia. Wengine wanasema amewafaradhishia juu yenu. Kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum, msigeuke nyuma ya migongo yenu, fatanqalibu khasirin, kwa sababu mtageuka mtarudi nyuma hali ya kuwa ni wenye kula hasara. Walisema nini? Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin, ewe Musa, kuna katika ardhi hiyo watu majababira, watu wakubwa wasusuavu. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, na sisi hatutaingia katika ardhi hiyo mpaka watoke katika nchi hiyo. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, wakitoka sisi tutaingia. Waligoma, wakasema sisi hatuingii katika ardhi takatifu. Wanawachuoni wasema katika ardhi ile kulikuwa kuna watu wa kabila la Amali, nao walikuwa ni watu wenye maumbo makubwa, wakitajwa hao kina Uju bin Unuq na hadithi za uongo, lakini watu walikuwa wakubwa, kwani walikuwa Amali pale na wao maumbo yao ni madogo, lakini kuna stori na habari nyingi za uongo zinatajwa katika matukio haya. Alhasil ni kwamba wakagoma kuingia. Qala rajulan, wakasema watu wawili, wanawachuoni wa tafsiri wanamtaja kwamba ni Yusha bin Nun na Kalib.
Hawa walikuwa ni waumini wa kweli kabisa katika wanafunzi wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Qala rajulani min alladhina yakhafun, wakasema watu wawili miongoni mwa wale ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhima, Allah amewaneemesha juu yao. Waliwaambia jamaa zao, udkhulu alayhim albab, msibishe nyinyi, ingieni, waingilieni watu hao mpaka kwenye mlango. Mkifika pale kwenye mlango, Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru dhidi yao. Udkhulu alayhim albab fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, mkiingia nyinyi hakika ni wenye kushinda. Wa ala Allahi fatawakkalu, na kwa Allah peke yake mtegemee, mumtegemee Allah peke yake. In kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni wenye kumwamini Allah kwa ukweli kabisa. Wakaleta ujeuri zaidi, qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila. Ewe Musa, sisi hatutaingia katika nchi hiyo muda wa kuwa hao wamo katika nchi hiyo. Nenda wewe na Mola wako mkapigane. Inna hahuna qa'idun, sisi tuko hapa tumekaa kwa wasubiri, mkishinda tutakuja sisi. Jeuri ya hali ya juu. Musa, nenda na Mola wako mkapigane, sisi tuwasubiri hapa. Ah, tunatupa tabu bwana, nenda nenda, sisi hatuingii. Fayakhruju minha fa inna dakhilun, wanasema lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fayakhruju minha fa inna dakhilun. Wakaapa jambo hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Nabiullah Musa, anasema Allah kuhusu Nabiullah Musa. Nabiullah Musa akashtakia kwa Mola wake, ya Rabbi, tenganisha baina yangu mimi na ndugu zangu, nitenganishe na hao watu waovu. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi, ewe Allah, mimi siwezi kumiliki, siimiliki isipokuwa nafsi yangu na nafsi ya kaka yangu Harun. Fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin, tenganisha baina yetu sisi na hao watu waovu. Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu akasema, ardhi hiyo hawataiona, fa innaha muharramatun alayhim, ardhi hiyo ni yenye kuharamishwa juu yao. Pana wakfu hapa, ukisimama hapa hutakiwi kusimama mbele yake. 40 sanatan yatihuna fil ardh, miaka 40 watakuwa wanatangatanga katika nchi, wanakwenda huku wanakwenda huku, wanahangaika katika wakati wa tihi. Au fa innaha muharramatun alayhim 40 sanatan, simama hapo, hakika ardhi hiyo ni yenye kuharamishwa juu yao kwa miaka 40. Yatihuna fil ardh fala ta'sa ala alqawmi alfasiqin, watakuwa wanatangatanga katika nchi, basi usiwakatie tamaa watu mafasiki. Wakapigwa na maradhi haya ya tihi katika ardhi, na katika kipindi hicho alifariki Harun kabla yake, na baadaye akafariki Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam katika wakati wa tihi. Alifariki Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, lakini alitangulia Harun, kisha akafariki Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Nabiullahi Musa hakuingia katika al-ardhi al-muqaddasa. Wana wa Israeli wakahangaika. Baada ya muda waliingia katika nchi ile wakiongozwa na nabii wao aliyekuja baada ya Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, Joshua mwana wa Nuni, kama wanamuita Yusha bin Nun. Huyu alikuwa ni nabii wa Bani Israeli, ndiye aliyewaingiza katika nchi ile. Wana wa Israeli wakawa wanatawala, wanaishi katika nchi ile takatifu, wameishi kwenye vipindi vitatu tofauti. Kuna ahdu al-qada au ahdu al-qudat, na kuna ahdu al-muluk, ikaja ahdu al-inqisam. Hizi tutakuja kutolea maelezo inshallah kwa ufupi katika hutuba nyingine, ambapo tutakuja kueleza sasa ilikuwaje ikaambiwa ardhi hii ni ya wana Israeli au ardhi hii ni Waarabu au Wafilistini waliokuwepo katika nchi ya Palestine na haiwahusu Mayahudi. Lakini pia tutakuja kueleza insha Allah hila zao na vitimbi vyao na khiana zao, urongo na mambo mbalimbali mabaya ambayo walikuja kuyafanya wana wa Israeli dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi namna Qur'ani inavyotuelekeza namna gani tutaamiliana hawa Mayahudi ambao historia yao iko hivi, na vipi tutashinda dhidi yao, na tukiwaje sisi tutaendelea kuwa katika hali ya udhalili. Kwa hiyo haya yote ni katika mafunzo ambayo tunayapata kuhusiana na visa vya watu hawa. Habari zao zimeelezwa kwenye Qur'ani kwa urefu, na vikao viwili vitatu au hutuba mbili tatu hazitoshelezi, na ndio maana tunalazimika kurefusha hutuba kwa namna fulani ili tupate japokuwa lamha katika taarikhi yao.
Kwa hiyo tufahamu kwamba wana wa Israeli tarehe yao ni chafu, hawajamridhisha yoyote katika nabii miongoni mwa anbiya Allah, bali walifikia hadi ya kuwaua mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wao ndio waliomuua Nabiullah Zakaria na wao ndio waliomuua Nabiullah Yahya. Katika historia inaonyesha kwamba kuna mwanamke ambaye alikuwa anatakiwa na mfalme, mfalme ataka mwanamke fulani. Mama wa yule mfalme akamwambia, mahari ya binti yangu nataka kichwa cha Zakaria. Kweli akachinja Nabii Zakaria, ikatolewa mahari ili ampate yule binti. Laana ya kiasi gani hicho? Hawa ni wana wa Israeli wameyafanya haya ambayo hayajafanywa na yoyote katika ulimwengu.